1987 na kupata astashahada ya Electrical Technician. Mwaka 1988 baba yetu alijiunga na Chuo Kikuu cha Kasapa Lubumbashi na kutunukiwa shahada ya Electronic Engineer mnamo mwaka 1992. Baba yetu wakati akiwa chuo, moja ya shughuli za ziada alizokuwa anafanya ilikuwa ni muziki, na walikuwa na kikundi cha muziki kilichoitwa Stono Muzika. Baba yetu aliajiriwa na kampuni ya MultiChoice Lubumbashi na televisheni ya taifa akiwa kama electronic engineer. Baba alikuwa na kipaji cha kutunga na kuimba nyimbo ambacho kilimsukuma kuacha ajira aliyokuwa nayo mwaka 1999 na kuamua kuungana na vijana wenzie wa kundi la Stono Muzika ambao ni Ndanda Kosovo, Paticheko, Serge Mwila na Lilian Kinondoni kuja nchini Tanzania, na walipokelewa na Nyoshi El Sadat na kujiunga na bendi ya FM International chini ya uongozi wa Felician Muta. Mnamo mwaka 2000 baba na wenzake walipata changamoto na kufungwa gerezani kwa miezi 2, na walipotoka walianzisha bendi yao iliyoitwa New Millennium na kutoa kibao chao cha kwanza kilichoitwa Jela Prison, ambao baba alikuwa kiongozi wa band hiyo na ilidumu kwa mwaka mmoja ikavunjika. Mwaka 2002 baba na wenzake walianzisha bendi ya Stone Muzika ambapo walipata fursa ya kufanya kazi nchini Muscat kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka 2003 baba alirejea nchini Tanzania na kuanzisha bendi nyingine iliyoitwa Stone Muzika Mayasika, lakini ilisambaratika na baadaye baba na wenzake walirudi katika bendi ya FM Academia chini ya uongozi wa Martin Kasianju na Felician Chaula. Kutokana na sababu za kiuendeshaji, bendi ya FM Academia ilivunjika na baba na wenzake wakajiunga bendi ya FM Ngwasuma ambapo alikuwa anafanya kazi mpaka mauti ilipomkuta. Maisha ya ndoa. Baba yetu Claude Malu Emery na mama yetu Sada January Nyambibo walikutana mwaka 1999 Kinondoni, na tangu wakati huo walikuwa katika mahusiano na kufanikiwa kufunga ndoa takatifu mwaka 2004 katika Kanisa Katoliki la Pinda Ananasifu Kinondoni. Katika maisha yao ya ndoa walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Amanda, Angel, Michelle na Crystal. Pia alikuwa baba mlezi wa watoto wawili ambao ni Oprah na Prince Nyambibo. Ugonjwa. Baba yetu Claude Malu Emery alianza kuumwa ghafla na baada ya kwenda hospitali aligundulika anaugua mchafuko wa damu, blood infection, na alitumia dawa na afya iliimarika na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 2024, baba yetu alienda kazini kwake ambapo kulikuwa na concert katika ukumbi wa Target Mbezi Chini. Wakati akitumbuiza, baba alianguka ghafla na wenzake walimpatia huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali ya Masana. Hapo hospitali ya Masana alipokelewa katika kitengo cha huduma ya dharura ambapo alithibitisha kuwa baba alikuwa ameshafariki. Baada ya kuthibitisha kuwa baba amefariki, wenzake baba walimpeleka na kuhifadhi mwili wa mpendwa baba yetu katika hospitali ya kijeshi ya Lugalo.
Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.